Nimejaliwa kusukasuka, niwe tayari kuchelewa, niendelee kulala kwa mzizimo.
When I was unable to shake, I'm ready to get let.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasukasuka gidi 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 gidi, na niendelee kukaa kwa mzizimo, lakini nikasukia sukia Bwana Yesu, Mungu wa baba missionary.
I really shook a lot and to stay in the wetness. But I shook for the Lord Jesus, the Lord God of our missionary,
Jambo sijafanya tangu niokoke.
something that I've never done since I was saved.
Nikaona ndugu ameleta simiti 100 amemwaga huo.
I saw a brother bringing 100 bags of cement in my home.
Nikasikia hapa ndani, wewe tangu uokoke
I felt in my heart, since you're saved,
ulifanya kitu gani cha pekee kwa Mungu wa missionary?
what kind of God, what kind of thing did you do to God?
Kila siku wasema sina kitu,
You say everything that you have nothing.
kile ulichonacho si kitu.
Whatever you have, is it nothing?
Ikaotwa hiyo akiba ya kujenga hiyo, na ni maana alichukua loni.
Then I took out my savings. And it's my son who took a loan.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo yeye naye alibarikiwa nyumba
Today, he was blessed with a house that is even surpassing my own house.
ambayo hata imezidi hiyo yangu. Akawa amejenga madirisha, amegonga mabati go go go.
He had constructed and he had placed some iron sheets on the windows.
Kamwambia gonga mabati ulale ndani we.
I told him, just put the iron sheets and sleep.
Akapata ndugu, akamuuliza, nilisikia wajenga wewe, nipimie hayo madirisha yote
And he got a brother who asked him, I asked that you are constructing. Now take the measurements of the windows and tell me the sizes.
uniambie ni saizi gani. Haya haya, enda ukatafute fundi achome vile unataka.
Now go look for an artisan, whatever to do, whatever you want.
Akaenda huko Nairobi akachomewa,
He went to Nairobi and they all prepared it.
yote yakalipwa na ndugu.
And everything was paid for with a brother.
Sema enda ukaweka. Tena huyo ndugu huyo baadaye tena akamuuliza, na sasa ulichoma madirisha ukaweka, yana vioo kweli?
And the same brother asked, now you put, do we have louvers on the windows?
Ah, bado. Haya, akapime vioo vyote.
Now go and measure all the louvers over there.
Akapima vioo, ukiangalia ni kama nyumba ya minister iko hapo.
He got a very good house with some window panes on them.
Akalipiwa vioo vyote, inametameta gidi gidi.
And all the window panes were paid for that were really shining.
Na si kwamba kazi yake ina mshahara wa kumetameta hivi.
And it's not like his job has a lot of good salary.
Mungu wao ushindilie, ushindilie kwengine.
The God of you press down.
Amen.
Amen.
Haleluya. Vile alivyoshindilia kwa mzazi apate nyumba, yeye naye akashindiliwa huko.
Hallelujah. The way he pressed on in his parents to get him a house, then pressing down was done to him.
Wewe wataka ushindiliwe, washindilia nani?
You want to be pressed on. Whom are you pressing down for?
Hata mkeo mwenyewe akataka kumshindilia, wamwacha njaa.
You're leaving your wife to go hungry, and you have some money with you.
Na hapa unazo hapa kibetini, mpaka aliye machozi.
It's until she cries a lot.
Unahuzunisha mke kwa nini?
Why are you grieving your wife?
Wataka baraka gani?
Which kind of blessings do you need to come?